Mimi naitwa Richard Ngaila, niko na Motelu. Sasa nataka nizungumze na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Mashabiki wamejaa hapa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mchezo wa mnyama dhidi ya Dodoma Jiji. E bana, mko vizuri?
Tuko poa, tuko poa kama unavyotuona, tumejaa tele kama pishi la mchele, na hawa unavyoona ni mashabiki wa Simba Mbezi hatari
Mashabiki Sasa michezo saba ya mwisho yote mmemfunga Dodoma Jiji, hakuna sare na hamjapoteza mchezo hata mmoja.
kabisa.
Hamuoni kwamba leo pengine Dodoma Jiji wanaweza kubadilika na kutaka kuandika historia japo kuwafunga mchezo wa kwanza,
Hapana, tutafunga na tutaendeleza rekodi hiyo hiyo, ukizingatia Dodoma Jiji pamoja na kwamba sasa hivi wamekuwa bora wanapokutana na timu hizi kubwa za majanti, kuna kitu wanakionyesha kwenye pitch, lakini wao mchezo leo utakuwa ni mgumu. Ni mchezo ambao Simba anahitaji kupata alama tatu ili aweze kugombania nafasi ya pili ambayo itampa tiketi ya kucheza CAF Champions League. Na ndio maana leo mashabiki wametoka mbali, hawa wametoka Mbezi, Mbezi Makabe ni tawi la Simba hatari, kilomita zaidi ya 700, 600 na ushee kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kuiona Simba yao, kuipa nguvu, kwa sababu wanajua umuhimu wa mchezo. Lazima tushinde ili tuweze kugombania nafasi ya pili na hatimaye tuweze kutimiza malengo ya kucheza CAF Champions League msimu ujao. Mchezo wa mwisho hapa tuliwafunga bao moja, ni Jimmy Otosi Bareke, kama nakumbuka, alikuwa ndo amesajiliwa dirisha dogo. Mchezo kachezwa hapa kwa mara ya kwanza, mechi yake ya kwanza akascore bonge moja ya goli ambalo lilitupa alama tatu.
Ambapo leo Baleke hayupo na una Fred Michael pamoja na Jobe. Hao unawazungumziaje? Wanaweza kuwapa furaha aliyowapa Baleke?
Wapo wengine, yupo Michael Fred Cobran ambaye amekuwa na takwimu bora za magoli na amekuwa akifunga kila wakati. Chasambi umeona amefunga juzi kwenye mechi ya Kagera kama mwenzangu amesema hapa. Yes, lakini umeona kuna Soleil Kalabaka Masudi, lakini pia kuna Edwin Chazi Balua, kuna Kaduti pia ni mfungaji pia mzuri na wengine ambao wapo. Hao ndio tunawategemea ambao wapo. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba wote ni watumishi wa klabu ya Simba, na pale mwalimu atakapoona wanafaa watatumika vyema kutupa matokeo leo. Regardless hayupo Bareke, haimaanishi kwamba hatuwezi kupata matokeo dhidi ya mchezo wa leo.
Tokea ameondoka Benchika, sasa hivi ipo Juma Mgunda. Mnaridhika na performance ya Juma Mgunda?
Tunaridhika kutokana na performance. Performance ya Mgunda iko vizuri. Tunaomba tu tumalizie msimu, tukishamalizia msimu basi tutaangalia nini cha kufanya, basi tunajipanga kwa msimu ujao.
Kwa hiyo Mgunda ni bora kuliko Benchika.
Siwezi kusema Mgunda ni bora kuliko Benchika, wote ni makocha, isipokuwa kuna utofauti fulani. Kuna utofauti fulani wa Benchika na Mgunda, lakini tunamwamini Mgunda. Tunamwamini Mgunda amechukua timu kipindi kigumu, lakini anaona anatuonyesha kwamba yeye ni kocha, ana wachezaji, kuna watoto wadogo pale wameanzishwa sasa hivi wanafanya kazi. Fanya kazi nzuri, kuna Sasambi, kuna Michael Barua, wako kuna Fredi. Tumpe muda Fredi. Mimi naomba tu tumpe muda Fredi. Fredi yuko vizuri. Kwa hiyo ninachomwomba ni viongozi wa Simba wakae chini kwanza kwa msimu ujao, tutafakari nini cha kufanya, tuchukue ubingwa, turudishe utawala wetu. Ndio cha kwanza ninachokuomba.
Yanga amechukua kombe mpaka sasa hivi, kwa maana alama zake hakuna klabu itakayoweza kuifikia. Wewe kama shabiki wa Simba una lolote la kumwambia mtani wako?
Kiukweli kwamba niwapongeze kwanza, wamechukua kombe kwa mara 30 hiyo sasa hivi. Kwa hiyo niwapongeze tu, sisi tunachopigania sasa ni nafasi ya pili ili tuweze kushiriki klabu nani shirikisho. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie hizi mechi zilizobaki tushinde. Alhamdulillah tutashinda.
Sawa. Dhidi ya Dodoma Jiji jioni ya leo mnaenda kupepeta michezo saba ya mwisho, mmemfunga yote na sasa hivi mnatafuta nafasi ya pili. Azam mmemtoka kumpiga bao tatu, baadaye mchezo uliofuatia hamkufanya vizuri. Mchezo wa leo tunategemea nini?
Unavyotuona tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwamba sisi Simba yetu ilipo na sisi tupo. Kwa matokeo yote yale sisi huwa timu yetu hatuiachi. Hata ukituambia Simba anashuka daraja sisi tutakuwa nayo bega kwa bega. Cha msingi ni kwamba tunatumia gharama zetu, tunatoa pesa zetu kuitafuta Simba hiyo, kwa sababu Simba ndio furaha yetu, ndio burudani yetu. Yaani unapowaona washabiki wa Simba wanatoa pesa zao wanaitafuta Simba ilipo, maana yake hata kama ingekwenda mbinguni basi kama tunakuwa sisi mbinguni na sisi tutakwenda nayo. Maana yake ni kwamba kwa matokeo yote sisi tupo kwa sababu ya Simba yetu. Huwa tunapoipata Simba popote ilipo huwa tunategemea ushindi siku zote. Cha kwanza huwa tunategemea ushindi. Matokeo yote hayo huwa mengine yakuwa ni jambo jingine, lakini kwanza ni ushindi. Kwa hiyo.
Shabiki mwingine wa Yanga kwa sababu amechukua ubingwa, wewe sasa hivi unagombania nafasi ya pili.
Mimi nagombea nafasi.
Eh?
Yeah, kwamba ubingwa wake wenyewe kwa kuzumu watoto yatima. Yanga kazumu watoto yatima na majane wote.
Watoto yatima akina nani?
Yatima si Morogoro, mtoto wa Morogoro, Mtibwa Sugar, watoto wa yatima. Hawana baba, hawana mama. Wewe kaza kwa dhulumu juzi. Naona vile vile macho yangu.
Sawa, mimi nakushukuru sana, tukutane baada ya mchezo.
Yes.
Bado niko na mashabiki wengine. Hiki kisu kinaitwa Mgunda, acha nikabidhi kisu chako. Hiki hapa kisu chetu. Bana, mchezo wa leo dhidi ya Dodoma Jiji. Michezo saba ya mwisho mmemfunga yote. Leo hamuoni kwamba pengine wanaweza wakataka kuvunja mwiko?
Sio rahisi. Sio kwa Simba hii tunaoitambua sisi. Sio Simba ya Mgunda. Simba ya Mgunda ni timu nyingine baba. Hey.
Michezo kadhaa hatujamwona Chama, hatujamwona Saido, hatujamwona Miquissone, hatujamwona Kapombe, hatujamwona Manula.
Chama leo mnamuona. Chama leo mtamuona. Si ndio anawasumbua?
Kwa hiyo uhakika mlionao leo kwa sababu Chama yupo.
100%.
Mnashinda bao ngapi?
3.
Msipofunga tatu
Ni vile.
unasema
Usiposhinda 3 nipige.
nikupige nini? Mashabiki wanasikiliza ahadi yako.
Usiposhinda 3 nipige mitama 4.
Sawa. Mimi tu baada
Naitwa Lili Magari. Hii hapa.
Bana, Lili Magari amesema Simba isipopata bao tatu nimpige mitama minne, na ahadi nyingine ameitoa, mmesikia wenyewe. Bana, asante sana, tukutane baada ya mchezo.
Hamna shida.
Sawa. Bana, hapa ni Jamhuri Stadium Dodoma. Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Simba akiwa na alama 57 anagombania nafasi ya pili, ambapo nafasi ya pili inashikiliwa na Azam, huku Yanga tayari yeye amekwisha tangazwa kuwa bingwa wa msimu huu 2023-24. Dodoma Jiji anataka akae kwenye nafasi nzuri, pengine asishuke daraja. Mashabiki wapo wengi sana, bado wanataka kuongelea klabu yao ya Simba. Leo Dodoma Jiji wakiwafunga, kwa sababu nimeona kila shabiki anasema Dodoma Jiji leo anakaa tena. Wakiwafunga Dodoma Jiji, mnawaambia nini mashabiki wenzenu?
Kwanza nikupongeze mwandishi, umeacha kazi ya uandishi, umekuwa mtabiri. Hii umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, kwa sababu najua kuna taaluma ya uandishi na kuna taaluma ya nini, ya utabiri.
Wewe baki kwenye utabiri.
Leo wewe nakupongeza, umeacha kazi yake ya taaluma, umekwenda kwenye nini? Unasema Dodoma Jiji wakiwafunga. Unaamini kwamba Simba anafungwa leo?
Mimi nakusikiliza wewe.
Wewe ndio umesema.
Basi kama Simba leo asiposhinda, nitoke kwa Dodoma Jiji.
Simba tumekuja katika uwanja wa Jamhuri kuhakikisha tunachukua point 3. Wazungu wanasema no discussion, kwa sababu tunajua umuhimu wa point 3 zote leo tunazozihitaji. Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Ubora wa Simba umepatikana kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba unazungumzia timu saba kwa bora kwenye nchi 54 kwenye vilabu 810. Ukihesabu saba unaikuta nani? Simba Sports. Tumefika kule kwa sababu ya ligi ya ndani.
Ndio.
Tumefika kule kwa sababu nafasi za juu. Ili tukitaka kurudi kwenye maisha yetu, maana yake lazima tumfunge nani? Dodoma Jiji. Na ndio maana unaona mashabiki hao ukiwaachia wa Dodoma hapa hapa, wengine tumetoka Dar es Salaam. Kusudio, nia na
Hakuna kurwa bila Doto, simuombea akae nafasi ya pili.
Kuna mwaka zamani tukambebaga afu kaita dharau, ikabidi akae nafasi ya tatu kaza shirikisho.
Mbona nyinyi kawabeba kavuna pointi nyingi sana kimataifa, mkaenda kwa mgongo wake mara nyingi.
Ah, sio.
Mbona nyinyi hamna roho nzuri watu wa Yanga?
Ah, lazima akae nafasi ya tatu kwanza ajifunze naye.
Nyinyi kawabeba lakini kimataifa mmeenda mara mbili mara ngapi hapo nyuma? Simba kawabeba pointi zake alizovuna. Wewe leo unamwombea akae nafasi ya tatu. Wewe huwezi kumwombea akashuka daraja kabisa msimu ujao.
Hizo nafasi nne alizoingiza Simba kila sisi kukumbuka na pointi zetu tulichangia.
Ambazo ni ngapi?
Pointi 2.
Sasa hizo pointi mbili nyinyi hata msingechangia angeenda mwenyewe.
Sawa. Kama pointi 2 tusingeingiza sisi, tusingeingiza nini mechi 4.
Sasa si ndio na hizo timu zingine? Yes, ndio Simba kawasaidia. Manake angeenda mwenyewe kana ngoja bwana ndugu yangu Yanga ni mbebe. Wewe unamuombea Yanga Simba asikae nafasi ya pili.
Mimi nimejibeba mwenyewe kwa pointi zangu 2. Kama kwa sababu kuingiza pointi 2, Simba asingeingiza pointi 4. Unakumbuka?
Asingeingiza timu nne.
Asingeingiza pointi 4, zikubonekea mechi 4 kwa nini? Si ni Kenya kama nakumbuka kumbukumbu zangu fulani. Lakini baada yake kuingiza pointi 4 kwa mimi Simba hajanibeba.
Sasa hapo kuna watu wanasema Simba ni role model wa mpira wa kimataifa Tanzania. Yaani lazima aanze avifanye ndio wengine wafanye. Yaani kwamba nyinyi Yanga, watu wanasema kwamba nyinyi Yanga mnakuwa motivated na Simba, bwana ngoja tuwaonyeshe. Kweli?
Ah, sio kweli. Kwani Simba kimataifa kaingia mara ngapi?
Kimataifa? Hapo tunajua wewe mwenyewe mtu wa mpira.
Mara 4. Kwani Yanga kaingia mara 4?
Kwenye historia.
Historia.
Si ndio hivyo, mpira kama kuna historia.
Sasa mavi ya kale hayawashi moto, unaweza ukashika.
Hakuna kitu chochote kama hakuna historia, kwa huo sio mpira.
Si ndio? Basi mimi nakushukuru sana bwana. Haina noma. Bana, shabiki wa Yanga huyo anazungumza hapa nje ya uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunaingia ndani kushuhudia kabumbu. Niko na Motelu, mimi naitwa Richard Ngaila.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.